Takuwa na bahati yote kwao. Shomari Kapombe anazungusha ndani kule. Bado Saido aitumbukiza kubwa ndani. Kaunyaka maridadi nini kona. Nasri Salum Sia Msomali anasema hiyo ni kona na wapige Simba. Ukapita siku ya pili akikutana kuku wa wizi akikukamata useme mbona hukunikamata mwanzo na ule kuku wa mwanzo. Alipoenda kuchukulia goalkeeper, wanacholalamika Singida ni hicho kwamba mpira wenyewe kaudaka nje. Inatumbukiza kona kwa lango la timu ya Singida. Baada ya zagazaga ngoma wanasawazisha Simba. Simba wanasawazisha jioni. Nilikwambia mpira hauishi mpaka mwamuzi atakapofuliza filimbi. Lakini kama bado hata ubao usome dakika ngapi, ngoma inakuwa bado haijaisha. Kona ile ya Saido Ntibazonkiza Godfather Bujumbura ilitemwa ile ikamkuta Fabrice Luamba Ngoma, mido ya mpira alichofanya akausukumiza kunyavu kule. Bila shaka alipiga na Kiswahili kidogo cha Kongo, batalokota benyewe kunyavu. 1-1, dakika za usiku kabisa. Simba anarudi mchezoni. Mechi maridadi kabisa hii, imenoga kwa dakika zote 90. Mechi imekuwa nzuri sana. Gadiel tumbukiza moja kwa moja ndani kule, paa juu ya lango kuliko usawa wa goli. Haya, wanatangulia yule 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 yule, goli lake la tano. Wakati kuna picha marejeo ya free kick ya Singida Fountain Gate. Simba sijui wameupotezaje, ukiniuliza hata mimi sijui. Nachojua ni kwamba Elvis Rupia sasa na magoli 5 na ndio top scorer wa michuano mpaka sasa. Anawatanguliza Singida Fountain Gate. Swali lako majibu yake ndo haya. Simba alianziana, Kennedy Wilson Juma akampasia Toba. Ngoja tuone Kenneth Maruf Shakei. Hicho ndio ambacho kimetokea.